Anayeteuliwa kuwa DC kwa mujibu wa katiba anaenda kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Hakuna chombo ambacho anakwenda kujifunza, anaweza kutumia kinywa chake kuondoa amani ya hiyo eneo, kwa sababu hajui mambo yanayohusu ulinzi na usalama.
Masuala haya ni ya kisheria. Uteuzi wa wakuu wa wilaya unatokana na takwa la kikatiba. Katika sheria hiyo inaelekeza sifa za mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, namheshimu sana kakangu na tulikuwa naye Chadema, afanye kazi anayojua amepewa na kuaminiwa na aliyemteua. Mheshimiwa Naibu Spika, leo unapomzuia mtendaji mkuu wa idara kwenda kwenye mkutano wa mbunge aliyechaguliwa, na mimi naamini waziri mkuu kama ingekuwa mimi ni mbunge wa CCM angekuwa amechukua hatua mpaka leo. Nazungumza kwa uchungu mkubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, inafikia mahali mimi naambiwa kwamba diwani, kwa sababu katika kata 17 kwenye jimbo langu nina madiwani 4 wa Chadema, 13 ni CCM, na kwenda kwenye mkutano kutoa fedha mfuko wa jimbo, anaambiwa diwani wa CCM asishiriki mkutano wangu, na wale walioshiriki wamepewa adhabu ya kutoa boksi 3 za malumalu. Leo mimi nimekuwa chanzo cha kujenga ofisi za Chama cha Mapinduzi. Kwa nini natendewa hayo kama Mtanzania? Utawala bora uko wapi? Jambo hili halifurahishi hata kidogo kwenye taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, na kibaya zaidi ukiangalia katiba yetu leo tunayoitumia, huyu anayeteuliwa kuwa DC kwa mujibu wa katiba anaenda kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Hakuna chombo ambacho anakwenda kujifunza, anaweza kutumia kinywa chake kuondoa amani ya hiyo eneo, kwa sababu hajui mambo yanayohusu ulinzi na usalama. Kipindi cha nyuma mlikuwa mnajitahidi mnawaandaa viongozi. Leo mnawachukua watu hawana sifa kuitwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Unapomwambia mtumishi asiende kwenye mkutano wangu na mimi ni mbunge, nikitumia nguvu ya umma nini kinatokea?
Taarifa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naomba kutoa taarifa kwa Mheshimiwa mbunge Aida Khenani kwamba masuala haya ni ya kisheria. Tuna Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaainisha kinaga ubaga kwamba kuna sheria ambazo zimetungwa zinazotoa mamlaka ya uendeshaji wa shughuli za serikali. Uteuzi wa wakuu wa wilaya unatokana na takwa la kikatiba, lakini pia majukumu yao yameainishwa kwenye sheria ya Regional Administrative Act kifungu cha 14, na katika sheria hiyo inaelekeza sifa za mkuu wa wilaya, lakini pamoja na hayo kuna vetting wanafanyiwa. Kwa hiyo hawachaguliwi tu ili mradi. Kwenye masuala ya usalama wanajua. Lakini pili, katika jambo ambalo Mheshimiwa Naibu Spika amelizungumzia kuhusu allegation ya mambo ambayo yametendewa ya kiutawala katika wilaya yake, kama amekwisha kuwasilisha kwenye mamlaka, vivyo wangesubiri sasa hatua ziweze kuchukuliwa kuliko kutuhumu tena mara mbili.
Asante, dakika mbili zimekwisha. Je, unaipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Naibu Spika, namheshimu sana kakangu na tulikuwa naye Chadema, afanye kazi anayojua amepewa na kuaminiwa na aliyemteua. Mheshimiwa Naibu Spika, na kama changamoto ni katiba, ndio maana tunasema tunahitaji katiba mpya. Tusifikiri katiba mpya kuhusu uchaguzi, tuangalie na aina ya watu kama hawa ambao nawazungumzia leo. Kama shida ni sheria au ni katiba, kuna haja sasa ya kuitazama katiba mpya ambayo itaenda kuleta mabadiliko ya kupata viongozi wanaoenda kuendesha nchi kwa kufuata sheria, kanuni na utaratibu wa taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kushauri la kwanza, kuna haja kuwa na semina elekezi kwa hawa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya baada ya kuteuliwa. Ushauri wangu wa pili, kuna haja sasa ya kubadilisha approach ya kuwapata hao wa DC na wakuu wa mikoa kuliko ilivyo sasa. Kama mkuu wa wilaya anaweza kwenda kwenye kamati ya ulinzi na usalama na bado hana mafunzo yoyote yanayohusiana na ulinzi na usalama, ni hatari kwa taifa letu. Yamekuja kufahamika leo yaliyofanyika Hai, mambo yameshaharibika. Hatutaki yarudie. Nazungumza leo kama mbunge wa Nkasi, yanayoendelea kule, kama msipochukua hatua kama mbunge na mzaliwa wa pale, tutatumia nguvu ya umma. Nimezungumza inapowezekana, nimetoa taarifa inapowezekana, lakini mko kimya.
Mimi naamini kama ni matatizo yake chukueni hatua, ila kama mmemtuma mtamwacha aendelee kufanya anayofanya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, sikukusudia kuzungumza haya. Naomba niende kwenye TASAF. Mheshimiwa Naibu Spika, upande wa TASAF nimpongeze waziri pamoja na naibu wake. Wamekuwa wasikivu sana, lakini kuna changamoto pia ya kupata wanufaika wa TASAF. Mwongozo ulivyo na watendaji wenu kule chini hawafuati kama mwongozo unavyotaka. Wanapita wenye viti wa serikali ndio wanaandika watu badala ya kwenda kupigiwa kura kwenye mkutano wa hadhara, kwa kuwa wananchi wanafahamiana, wanajua nani ana sifa, nani ana sifa. Lakini jambo jingine kwenye TASAF hiyo, imekuwa sasa ni utamaduni wa wale wanufaika, kwa kuwa lengo ilikuwa ni kuwatoa kwenye umaskini. Ile siku ambao wanatakiwa kupokea ile fedha ya nani ya TASAF, wanalazimishwa kukatwa bima. Nani aliwaambia bima inalazimishwa? Kama mtu anapewa 40,000, 70,000 anakatwa bima. Na kibaya zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, wengi wao wanaokatwa hiyo fedha ni wale ambao wako kwenye msamaha wa matibabu, wameshafikisha miaka 60. Kwa hiyo hakuna tofauti na mtu mwingine ambaye anaweza kuiba fedha za Watanzania. Kuna haja ya kuchukua hatua kwa watu ambao wamefanya hivyo.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba hoja anayoizungumza ni kweli kabisa, na ndio maana kwa sasa serikali imekuja na approach mpya juu ya fedha za TASAF kuzielekeza kwenye miradi ya kimkakati, kwa mfano mabarabara, zahanati, shule, ili wanufaika wengi zaidi fedha hizi zikawasaidie na zisiwasaidie watu wachache kwa faida ya watendaji wasiokuwa waaminifu. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kainan, taarifa hiyo unaipokea?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu ya muda naomba niendelee. Naamini wenye changamoto hizo wapona.
Mheshimiwa Kainan, kwa mujibu wa kanuni zetu
Naikataa Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu wanaopata shida ni wananchi wangu.
hilo ndio jibu. Wewe unasema sikubali, basi endelea na mambo yako.
Sikubali, naomba niendelee Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, nazungumza haya kwa sababu mtu kama anajua umuhimu wa bima apewe elimu juu ya bima. Akipewa ile fedha yake, anayeuza mandazi akauze mandazi, azungushe ile fedha, kwa sababu ndio lengo la kumtoa kwenye umaskini. Kama alikuwa anaweza kula mlo mmoja, aweze kula milo mitatu. Kwa namna nyingine, kama anaweza kufanya biashara akazungusha, akipata faida atakwenda kukata bima. Msiwalazimishe watu kukata bima, na sio lengo la mfuko huu wa kusaidia kaya maskini. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mazingira hayo nayoyazungumza leo, mmebadilisha utaratibu wa simu kwamba wale watu wanaotakiwa kunufaika na TASAF watumie simu. Kama mtu hana uwezo wa kula milo mitatu, anaweza kununua simu ya shilingi 50,000, anaweza kununua simu ya 30,000. Nafikiri kuna haja kubadilisha approach. Turudi kwenye lengo la kuwasaidia wananchi wetu, kuwatoa kwenye umaskini kwenda angalau kwenye kiwango cha kati, kwa kuwa ndio lengo la fedha hii. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mazingira hayo ambayo nimeyazungumza, aidha watendaji wenu ndio wanafanya vibaya huko chini,